E bwana, leo hii ukiambiwa urudi shule, kuna mawili ambayo yanaweza katokea, ukakubali au ukakataa. Ukikubali kuna sababu, ukikataa vile vile kuna sababu. Unaweza ukafika ofisini ukakutana na mazingira fulani hivi ya watu ambao wanakuambia bwana, kuna watu wanahitajika, kuna kazi fulani, lakini elimu ni elimu fulani hivi. Kunakuwa kuna kigezo ambacho watu wengi wanakihitaji, ambapo vijana wengi sasa ndo pale ambapo tunaanza kuhangaika kwenda kusoma. Wako watu wazima ambao wanakwenda kupiga kitabu huko, lakini tayari umri umekwenda. By the way, shukrani ziwafikie wao kwa sababu wanatupa inspiration vijana kwamba kama mzee mtu mzima na uwezo wa kwenda kusoma, kwa nini sasa sisi tushindwe? Hili limethibitishwa na mwandishi wa story ya Safari ya Gwalu anaitwa Daniel Manege, ambaye ametuambia kabisa ndani ya story kwamba mtu na uwezo wa kwenda kupiga kitabu haijalishi umri. Tumsikilize Daniel Manege, lakini kabla nikwambie hivi, mimi ukiniona mbele ya kamera siku zote ujue Class 2 Baba Shop amehakikisha mimi nang'aa, nywele yangu inakaa vizuri kabisa, ni kamera Dragon akiwa na shoot kama hivi na kwa nimetulia, si ndio eh? Lakini vile vile unaweza kunicheki kupitia Instagram account ile ya Dash Clever ukadondosha comment yako. Comment yako ni muhimu sana kwa sababu kipindi kijacho tunataka kujua tunakuja kudeal na video gani, kipindi kinachofuata tunataka kuja kujua story ambayo tunakwenda kuidadavua kwenye movie, kwenye video ya Bongo Flava ni ipi inakuhusu wewe. Comment hapo chini kwenye Instagram ya Dash Clever uniambie kipi ambacho unakitaka.
Tabasamu langu la siku nzima huisha ninapoingia kwenye geto langu, njo tabasamu linakatika kabisa. Hunikumbusha safari yangu ndefu sana ya maisha yangu. Kitanda kimoja, jiko la mkaa na sufuria zilizokijaa. Ndo usukute na kujiuliza, hivi lini nitafika japo hata kumiliki TV, nikaangalia habari zinazojiri, kujua mfumo wa dunia. Ndio maana mawazo hayo ndio sababu za kudunduliza kidogo kidogo kuweka hela kwenye kibubu. Nilipoanza kupiga hesabu naona hichi kibubu cha sita hiki, ila naamini hiki kitajaa, na siku moja nilipopasua njo nitapata hela za hatari, ninyooshe miguu, yani kulendema. Tatizo nilikokuwa nayo katika changamoto za maisha yangu ni moja tu, Suzi. Suzi, mbona ghafla hivi mlango hata kubisha hodi tu?
Nilitaka kukuta na kisichana chako leo.
Mimi sina gani, mimi na mwanamke zaidi yako Suzi.
Unadhani stori zako sina?
Mimi mapenzi ndio kawa nayo kwako mpaka shetani mwenyewe unaogopa yani. Mwenyewe unaelewa jinsi nilivyokupenda wala kukuchiti wala kitu.
Kweli. Tuachane na hayo mpenzi wangu. Gwalu. Na shida.
Shida gani tena nilikuwa nayo?
Naomba 5,000 mpenzi wangu, na sina hela sana.
5,000 hela hiyo. Mimi si nimekupa hela juzi tu, wewe umefanya kazi gani ndio ukifanyia hela? Mbona unatumia hela kama mtu TRA hivi?
Lakini bei 20,000 juzi mpaka leo. Wakati najua bibi yako anazidi nipendeza. Nazidi kuona ukuta mbele ya macho yako.
Mimi sina hela.
Nakuahidi ukinipa hiyo hela leo, nitakupa kila kitu ambacho sijawahi kukupa.
Unajua hela iko kwenye simu wewe. Umeona? Labda sasa ndio uniachie muda huu nikatoa hela ili nije. Sema ndio usiniongopee Suzi.
Sijali.
Maana kama mtu ndo kama mtoto wa kuku tunanyonya kesho tu. Natoa hela tu, umeshaelewa.
Usijali.
Nakuja.
Mzizi wangu. Poleni watu ndio kichangia kuchelewa.
Jamani, mpenzi wangu, mbona unanijali?
Mimi ni zaidi ya kukujali jinsi ninavyokupenda.
Asante. Ah, Gwalu, mbona una haraka hivyo?
Wewe si njoo umeshanilete hela wewe.
Ndio, lakini leo na kazi nyingi nyumbani, siku nyingine.
Yaani kumbe muda wote unapalapala maneno tu gani kumbe?
Hamna hivyo, basi njoo kae.
Wewe si njoo umeniambia nilete hela utachojoa, silikisema.
Ndio, lakini nitakuandalia siku yako special.
Usipeke chani.
Baby. Unajua kabisa mimi sijawahi kufanya hayo mambo. Naogopa.
Safari ya Gwalu ilikuwa ndo kazi yangu ya kwanza kama producer, na mainly ni story ambayo inamuongelea jamaa ambaye anaamua kurudi shule kutafuta nafasi ya kuweza kuendelea na masomo yake ya shule ya msingi. Ni story ambayo ukweli kabisa ilinigusa sana kwa sababu watu wengi sana kwenye jamii yetu hawajafanikiwa kuweza kupata nafasi ya kusoma mpaka kufika level za juu za elimu, na wengi wao wanapopoteza fursa hii ya kusoma huwaga wanaamini kwamba hawana tena nafasi kutokana na umri, hawana nafasi tena ya kuweza kurudi shule na kuendelea na masomo. Kwa hiyo Safari ya Gwalu ni story ambayo niliitengeneza kama kuwapa changamoto, kuwapa motisha wale wote ambao wamekata tamaa ya kwamba hawawezi kupata fursa ya kurudi shule kusoma, waamini kwamba wanaweza kurudi shule na kuweza kuendelea na maisha yao. Kwa hiyo mle kuna falsafa ya kujiamini na falsafa ya ujasiri. Ndio kitu kikubwa sana ambacho Gwalu alikionyesha katika story. Na story yetu ni inamuongelea Gwalu ambaye anaonekana ni kijana ambaye anafanya biashara ya kusambaza magazeti mtaani, lakini inatokea challenge ya kwamba siku moja anamsaidia mwalimu mkuu wa shule ya Mtakuja ambao ndo kijiji ambacho yeye anaishi, na baada ya kumsaidia wanatokea matapeli ambao wanaiiba baisikeli yake.
Jambo.
Jambo tu salama.
Sawa, unatoka wapi saizi?
Hakuna mzee mmoja mimi ndio nilikuwa nimemwacha kati hapo.
Wewe unataka mambo ya kiuni eh? Wewe saizi saa 7 usiku hii unataka kupeleka mzee gani saizi?
Sio mambo ya kiuni jamani, Mungu anitume tena. Huyo mzee mwenyewe likilewa ndio mimi nimempa msaada nimempeleka. Mungu anitume tena mbona
Wewe hujui sheria kijiji hiki mwisho kutembea saa ngapi?
wala.
Afu mbona unaonekana unalewa hapo unanuka pombe?
Kwani mimi ni levi? Ili lewa mzee nilikimpakia ndio alikuwa amekunyulaka ndio mimi nikamfunga.
Unaidanganya jeshi la polisi eh?
Mimi si muongo, mimi mbona kijana mstaarabu tu jamani.
Sawa. Shuka, acha basikeli yako. Shuka! Shuka, acha basikeli yako.
Kwani chane
Shuka, weka basikeli hapo chini.
Kunapoambiwa shuka shuka chini.
Ah, weka hiyo basikeli chini. Sasa mimi nitatambua kama umelewa au hujalewa. Sikiliza. Nataka utembee kutoka hapa mpaka pale.
basikeli yenyewe ya mkopo hii.
Sikiliza, nataka utembee mpaka pale kwenye mti ule pale. Ole wako nikuone unayumba. Haya. Tena ukiwa umefumba macho, twende. Tembea ukiwa umefumba macho, twende.
We, nakwenda, mimi
Hebu tembea.
Ah.
nakwenda, mbona mimi mstaarabu tu.
Twende.
So kama gwaride tu.
Twende.
Tembea, nakwenda.
Nenda moja kwa moja.
Nitembea.
Nenda.
Hapo kwenye natembea. Kwani bado? Kwani? Wameshuni baba sikele jamani. Maana moyo wangu likawa nzito kweli, nikaona wale watakawawezi tu. Sasa mtu wa serikali unakawa mwizi bora hata kama Saidi Mbuli mwenzake Rubaboy njo angekawepo da.
Sasa baisikeli ndio ilikuwa kila kitu kwa Gwalu. Sasa inabidi aanze kutafuta njia nyingine za kuweza kupata kipato na kama kupata ajira. Lakini kila sehemu ambayo anaenda kutafuta ajira Kikwazo ni elimu yake, aliishia darasa la 4. Kwa hiyo anapewa kama ushauri wa kwamba mbona una nafasi ya kuweza kujiendeleza kielimu, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye una busara na una uwezo wa una nia ya kile ambacho unataka kukifanya.
Gwalu, kwa kweli mimi ni mzoefu sana hapa ofisini na hali hii imenipelekea kuwafanyia watu wengi sana interview, ila kuna kitu nimekigundua kutoka kwako. Wewe ni kijana mstaarabu sana, ni tofauti na vijana wa sasa. Alafu inaonekana ni mtu ambaye una nia na kile ambacho unataka kufanya. Kwa vijana wengi tuliokuwa nao leo wa Kitanzania wapo tofauti sana na wewe. Ila Gwalu, kwa kweli nikisema kabisa kama ndo mimi, yani ingelikuwa una kigezo umekifikia, kwa upande wangu mimi nilitaka wewe uwepo hapo ofisini na unastahili kuajiriwa hapo ofisini, lakini una tatizo.
Tatizo ndio tatizo gani nilikuwa nalo?
Gwalu, tatizo lako kubwa ni elimu. Unajua wewe hujafikia hata elimu ya darasa la 7. Sasa hali hii huwezi ukaajiriwa hapo ofisini. Gwalu, hupaswi kusikitika wala kujutia kwa sababu bado hujachelewa. Sawa? Hapo hapo ulipo unaweza ukarudi shule ukaendelea na masomo.
Unajua elimu kwa umri niliokuwa nao mimi hapa sawa na ndoto tu, umeshanielewa? Umri wangu mkubwa sana, napataje elimu tena?
Gwalu, hujachelewa. Unajua umri si kigezo. Kuna watu wamesoma uzeeni kabisa na leo wana nyadhifa nyingi serikalini, tena viongozi wetu wakiwa wanatawala. Kwa hiyo huna haja kusikitika wala kukata tamaa. Endelea kupambana, kuwa na moyo huo, alafu utakuja utatuona. Asante.
Actually kinachotokea zaidi ni kwamba anakuwa motivated na situation ya mwanamke ambaye alikuwa anampenda na ambaye alikuwa anafanya kila kitu kwa ajili yake, anakuja kumwambia maneno makali sana kwamba yeye sio mtu wa hadhi yake na yote ni kwa sababu hana elimu na hawezi kumhudumia mwanamke kama yeye. Kile kitu kinamuumiza sana Gwalu na ndio kinakuwa chachu ya Gwalu kuweza kufanya maamuzi ya kurudi shule.
Wewe Suzi, mnafanya nini hapa? Na huyu ndio nani?
Asante. Kwani vipi?
Sio swala vipi, mimi sina kuuliza mnachokifanya hapo nini?
Nini?
Na huyu jamaa ndio nani?
Baby.
Yes baby.
Nani?
Mfanyakazi wetu wa ndani baby.
Nani mfanyakazi? Acha dharau. Kaka mkubwa huyu mwanamke wangu bwana huyu.
No. Wewe. Mimi naweza kuwa mwanamke wako? Wewe unaweza kuwa mwanamke kama mimi? Eh? Huna elimu, huna gari, huna pesa, huna lolote. Unakuwaje mwanamke kama mimi?
Maneno ya Suzi yalikawa makali zaidi ya moto. Yaliuchoma moyo wangu na kufanya nijione mtu asiyekawa na thamani katika hii dunia.
Na anaporudi shule anapelekwa kwenye darasa, anarudi kuendelea na darasa la 5, lakini anapelekwa kwenye darasa la wanafunzi ambao ni watukutu na wanafunzi ambao hawana akili.
Kwani chani mbona wananong'onezana?
Ndio unaongea nini?
Mbona wananong'onezana?
Unajua kama amekaa sema tupa.
Kwani Tupac somesho kufa?
Uliambiwa nani Tupac amekufa? So Tupac unamjua wewe? Tupac mtu mwingine. Tupac kamanda. Umesikia? Utakuja kufanya vitu usivyovijua. Ushasikia? Hapo wewe vyovyote unaweza kufanya lolote, hapo unaweza katimka. Unasikia?
Lakini sasa kitu ambacho kinatokea cha ajabu ni kwamba Gwalu ndo anaenda kuwa motisha kwa wale wanafunzi. Kama unavyojua jamii yetu waga tuna tabia ya kuwa categorize wanafunzi, yani unakuta wanafunzi wale the best wenye akili wanakuwa kwenye darasa A na wale ambao hawana akili wanakuwa kwenye darasa lile la chini. Na kikubwa waga hatujiulizagi au walimu waga hawajiulizi ni sababu gani zinawafanya wale wanafunzi wawe hawana akili. Ila safari ya Gwalu inakuonyesha challenges nyingi ambazo wanakutana nazo hao watoto mpaka kupelekea wanakuwa hawana performance nzuri shule, zinaanzia kwenye familia. Unakuta kuna watoto ambao wazazi hawaelewani, kuna watoto wengine ni maskini, unakuta kwamba baada ya masomo anaenda kusaidia wazazi wake kusoma, I mean kufanya biashara. Kwa kile kitu kinapelekea wale wanafunzi wanakosa ujasiri wa kuweza kuperform shule, na hiyo sasa ndio inakuwa changamoto kwa Gwalu, na Gwalu vile vile anakuja kuweza kuwa chachu kwa wanafunzi kujitambua na kuwa na ujasiri kama yeye jinsi ambavyo alionyesha kuwa na ujasiri. Kwa hiyo ni story ambayo kwangu binafsi ni moja kati ya story bora kabisa ambazo nimewahi kuziandika. Falsafa ya maisha ambayo wote tunatakiwa tuwe nayo ni kwamba elimu haina mwisho. Hata kama umemaliza form 4, jiendeleze kwenye kile ambacho unaamini unataka kukifanya, uwe mwanamuziki, uwe mwigizaji, uwe kwenye karia yoyote, jiendeleze kwenye kile unachotaka kukifanya, kwa sababu bila elimu hauwezi kufikia katika level ya juu ya mafanikio kwenye maisha yako. Na elimu sio lazima uunge kutoka form 4 uende form 5, 6 na kuendelea. Elimu ni chochote kile ambacho kinaongeza ujuzi kwenye maisha yako. Kwa ushauri wangu ni huo tu ambao naweza nikawashauri.
E bwana, umemsikia director pamoja na mwandishi anaitwa Daniel Manege ambaye ameandika Safari ya Gwalu. Umemsikiliza vizuri kabisa, exactly amekuambia kile ambacho alikuwa amekitarget, kipi ambacho alitaka kionekane, kipi ambacho wananzengo walikuwa wanataka kukiona kutoka kwenye mazingira ambayo tunaishi kila siku. Tunaishi kwenye sehemu fulani hivi, sometimes shuleni huko najua wanafunzi wanakuambia da, tumekutana na mbaba fulani hivi anasoma, kumbe ni memkwa. Lakini by the way ni sehemu mojawapo ya kutafuta elimu. Watanzania hatujawahi kuwa na ubaguzi kwenye sehemu yoyote ile. Linapokuja swala la elimu, hakuna asiyependa elimu, labda malezi fulani hivi ambayo anakuwa amechangia. Lakini umemsikiliza vizuri director, eh? Vizuri kabisa mwongozaji huyo Daniel Manege. Ni time ya kwako sasa, wewe ambao unanitazama, kwenda kutoa maoni, uniambie kwamba ikitokea sasa hivi mtu amekuambia uende shule, utatafuta sababu au utamwambia ya by the way mimi naenda? Lakini kama kuna changamoto zimekuface pia kutokana na elimu yako, drop comment yako hapo chini kwenye Instagram account ya Dash Clever. Kuna mtu anaweza kuambia da bwana, mimi wakati nasoma bwana, kuna changamoto nilipata, nimemaliza skuli bwana, labda mwaka 92 hivi. Atakwambia bwana, nimemaliza elimu yangu vizuri, nimeenda kutafuta kazi, naambiwa da, ehe, mzee cheti chako unaonesha, unaambiwa hakikidhi vigezo. Lakini sometimes watu wanaangalia experience. Ikitokea nafasi ya kwenda kusoma utakubali au la, ndo ambacho tunakwenda kukidiscuss kama ambavyo maoni ya watu wengi unakwenda kuyasikia right now. Twende mtaani, then we'll be back.
Ah, kaka mimi shule sirudi.
Kwa nini?
Shule sirudi kwa sababu kwanza, sababu ya kwanza kabisa, sasa hivi nishakuwa mtafutaji. Kwa hiyo nikiwa shule nitakuwa siwezi kutafuta hela. Nitakuwa nadili na shule. Alafu nina majukumu na watoto. Kwa hiyo mimi nikienda shule watoto wangu watakula nini?
Kuna watu wengi wanasoma wakiwa watu wazima.
Sasa umesikia? Hao wana vipato. Ukiwa na kipato unaweza ukasoma, ujue unafanya kazi zako huku unasoma. Sasa mimi kipato kiko wapi wakati mwenyewe ungaunga mwana? Kwa hiyo kama nikipata kipato, mazingira yamenyooka, niseme nisome, ah, shega tu. Mimi narudi klasi natulia baridi. Napiga pindi, lakini kwa sasa hivi siwezi. Alikuwepo mmoja tunasoma naye. Menkwa huyo. Huyo alikuwa anatuonea sana, kwanza kwa ana ndevu afu jitu hilo.
Kwa alikuwa anawanyanyasa sana.
Ah, so poa.
Alikuwa na kida sana au ndo?
Ah, sasa Menkwa anakuwa kana akili. Ushamba Menkwa huyo hana akili. Kwa hiyo wewe jitu kubwa lakini kubwa zembe, yani bonyenye.
Kwa sasa hivi siwezi kurudi shule sababu kwa mimi binafsi nina majukumu mengi sana ambayo yananilazimu yasinifanye ama kunishawishi kurudi shule kwa sasa. In short, na familia na mke na wazazi, ukizingatia na umri wangu sasa, mambo ya kiukweli yanishawishi kurudi shuleni. Labda nimeajiliwa sehemu nikatokea niambiwe niende nikasome, alafu nafasi yangu ipo sawa, hapo huwa naweza nikaenda kufanya hilo zoezi la kwenda kusoma. Lakini ikitokea binafsi binafsi tu hivi tu niko jobless, hilo jambo linakuwa gumu sana kiukweli, kwa sababu ziko kampuni ama yako mashirika ambayo wanasomesha wafanyakazi wao kisha wanaendelea kurudi kwenye kazi. Mara nyingi kwa ufahamu wangu mdogo, huwa watu wanaenda kusomea kile ambacho wanachoenda kusomea, wanaenda kuongeza taaluma yao waliokuwa nayo. Mfano mtu anaweza akawa alikuwa ameishia labda O level, sijui kidato cha 4 huko sina utaalamu nako sana, anaenda kusoma kidato cha 5 na cha 6, anaongezea taaluma aliyokuwa nayo. Hiyo inatokea kwa wao, huwa wana ushawishi wa kwenda, lakini kwa sisi ambao labda tuliishia zile shule za Kayumba, inakuwa ngumu sana kushawishika kuenda kuanza kusoma. Wakati mwingine unaweza ukawa umefanya juhudi za kusoma, unasoma sana, end of the day unajikuta umefikia hapo ulipofikia. Lakini mtu mwingine anafanya juhudi ya kusoma na anajikuta bado anapenda kusoma, lakini anajikuta na majukumu mengine. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza kusababisha yeye akatamani kuendelea kusoma ama asitamani kuendelea kusoma kutokana na nini? Kwa sababu kila mtu anaposoma huwa ana target, anategemea afanye kazi gani. Maana kibongo bongo sasa hivi tunaposoma kila mtu anategemea asome afanye kazi gani. Sijui unajua hiyo mzee mtangazaji. In short, sasa hivi vijana wanatakiwa wasome kwa sababu maisha tunayoenda sasa hivi yako kidigitali zaidi. Sisi wenyewe sasa hivi vijana wa zamani tunaona kabisa kwamba maisha jinsi yalivyo tunasaga na lumba. Wakati mwingine riziki yako inatakiwa iwe Dar, lakini unaweza ukajikuta riziki yako iko sehemu nyingine kabisa. Riziki yako lazima inatakiwa iwe sijui Mwanza, lakini unajikuta uko sehemu nyingine kwa sababu unahangaika. Unakoenda unaweza ukakuta mafanikio yenyewe pia machache, madogo, lakini unajikuta unafanya kazi ili kukidhi mahitaji yako, na mwisho wa siku kazi yasikidhi pia au yasitosheleze. Kwa vijana kiufupi wanatakiwa wasome na wasifikirie kwamba eti baadaye kuna maisha ya rahisi ama ya shortcut ama atafanya sijui ya ujanja ujanja, jambo ambalo kiukweli kwa dunia inavyokwenda sasa hivi mambo yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo mimi nawashauri kama vijana ama watoto sasa hivi wasome, waache usela, ule usela wa kurukaruka ule waachane nao.
Kwa magumu niliyapitia mengi mpaka sasa hivi, kwa sababu kwanza nimeenda sehemu, nimefanya kazi kwenye vikampuni. Hizi kampuni hizo kwa nafanya kazi ya udereva hivi, naagiziwa mzigo peleka sehemu. Unaingia sehemu unakuta kuna watu ambao wanaongea Kiingereza tu, na wanavyonikaribisha mimi wananikaribisha kwa Kiingereza. Natamani na mimi niwajibu au niongee nao kama ninavyoongea na wewe tunavyoongea Kiswahili. Napenda, lakini inashindikana. Nitafanyaje? Kwa hiyo naweza nikasema ni kujibu, naweza nikaungaunga, sawa. Sasa unakuta mwenzangu anacharaza. Inafika wakati mwingine najifanya niko busy. Naweza nikachukua hata simu hata kama mtu hajanipigia. Nitafanya mpango hata mtu anibipu tu, ili mradi nitoke ile sehemu anayoongea Kiingereza. Niende nikatafute mtu aje aingie ile sehemu anijibie. Na maana unaona wakati mwingine mtu anayeacha watoto wasiende hata tuition. Mwezi ni mkubwa sana kwa mtoto. Kwa kumwacha kutoka asubuhi mpaka jioni. Anabaki nyumbani tu. Ukumbuke ndo mwanzo wa kuanza kujifundisha kazi ya ngeta ndo wanapoanzia. Leo ataiba mboga nyumbani kwa mamake. Kesho atajaribu kama kuna mtu ameacha 200 sehemu. Kesho kutwa ndo anazidi kukolea. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwa sisi wazazi tuviangalie. Maana kipindi cha nyuma watu walikuwa hawatilii mkazo. Unaweza kusema bwana mimi leo siendi shule. Akamwambia na afadhali. Tuchukulie mathalani kwa sisi tuliyetoka kijijini, tuliyezaliwa kijijini. Anaona da afadhali. Tuende leo tuende zetu shamba. Naona? Yaani mpaka wewe mwenyewe uwe kama unataka uende wapi? Uende shule. Na ukitiwa mkazo sio kama mara nyingi, sio kama mara nyingi sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua leo da. Leo nikunje au niende. Lakini ndo sasa hivi majuto mjukuu.
Unatamani kwenda shule.
Natamani kwenda shule kwa majukumu niliyokuwa nayo.
Nina mzigo sasa. Kuna kodi, kuna shule za watoto, kuna shule ya watoto, kuna hiki. Bado mtu hajaumwa hapo. Kazi yenyewe ndio hizi hapa. Unavyoziona hapa. Nitaendaje? Lakini ndio akitokea mtu akasema bwana, kama hata kama atakuwa kuna misumari, mimi nitadandia tu mgongoni. Naenda kusoma.
Kwa maisha ya Kitanzania kwa sasa hivi fursa nyingi zipo kwenye elimu. Watu ambao wenye elimu ndo wanakuwa na fursa nyingi sana sana sana, kama kwenye nafasi za kazi nini. Lakini ukiwa hujasoma, ajira zenyewe zimekuwa ngumu kwa watu ambao hawajasoma. Ni kazi nyingi za nguvu ndo kazi ambazo zinapatikana kwa watu ambao hawana elimu. Lakini ukiwa na elimu, kuna kazi nyingine, kuna fursa nyingi zinatokea. Hata hapa tumejaa hapa wengi madereva bajaji. Inaweza ikatokea fursa hata ya udereva serikalini, wanataka mtu tu mwenye cheti cha form 4, mtu anashindwa kupata kazi kwa sababu tu hana hivyo vigezo. Ni vigezo vichache tu vinavyohitajika, ila kwa watu wenye elimu, na sio elimu kubwa kivile. Wengi hapa tuliopo darasa la 7, mwingine hata darasa la 7 yenyewe kaikacha, kaenda sekondari labda kaishia form 2. Kwa hiyo tumekosa hata kuwa na cheti cha form 4. Hiyo inakuwa ni shida. Lakini kwa sasa hivi kama si wengine ambao nasema kama hauna majukumu makubwa sana, kama inatokea fursa ya kwenda kusoma unaenda kusoma tu. Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi elimu. Watu wengi wanakimbia elimu kwa sababu tu changamoto za elimu kwa miaka ya nyuma. Nasema tu labda kwa sasa hivi elimu ni bure, lakini kwa miaka ya nyuma watu walikuwa hawasomi kwa sababu ya changamoto ya fedha. Kama unakuwa na kipato kizuri unasoma, na hii elimu bure hii pia elimu yake inakuwa sio bora. Mimi nasema hivyo, elimu sio bora sana kwa sababu watu yani hawaitilii maanani sana, kwa sababu ni bure bure, na hata wafundishaji wenyewe hawafundishi kwa morali ile kama shule ambazo zinalipiwa pesa. Kwa hiyo watu ambao wanasoma kwa kutumia gharama kubwa ya fedha, na wenyewe elimu yao wanakuwa wanakaza msuri sana kuliko wale ambao wanasoma bure bure. Huyo mzazi ambaye hampeleki mtoto shule, sijui yeye anapitia maisha gani kwa sasa hivi, kwa sababu kama unaona changamoto za maisha ya sasa hivi haya na watu ambao hawana elimu ndio wanateseka zaidi. Mimi naamini kila mzazi ambaye ana mtoto ambaye kweli anaangalia kwa changamoto za maisha sasa hivi, na ulimwengu wa sasa hivi uko kidigitali sana. Tunapozungumzia digitali, maana kama huna elimu digitali huwezi kuijua. Kama huna elimu utaishi analogi, yani maisha yote yataendelea. Sababu sasa hivi hata kuichezea hiyo simu kama hujasoma ni ngumu. Lakini kama umesoma vitu vingine havikupigi chenga. Utaona hata watu wamemaliza shule, mwingine hajaelewa, labda kutoka shule ya msingi tu, anataka aende hata miaka miwili ya kwenda QT su nini apate japo kujua kuichezea japo kompyuta. Lakini kama hujasoma inakuwa ni shida moja kwa moja. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi kusoma, isipokuwa tu kinachotakiwa kwa wale ambao wafahamu wao huko chini, naona wapate elimu zaidi kuhusu elimu, nini elimu na elimu inahitaji kitu gani, yani hivyo tu. Wapewe hamasa kuhusu elimu na waambiwe faida za elimu, na sio kwamba waambiwe tu, kuna faida nyingine za elimu zinaonekana hata bila kuambiwa. Yani kama una akili timamu unaelewa, unaziona kabisa kwamba elimu faida yake ni hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo yani kuna vitu vingine sio mpaka uambiwe, unaona wewe mwenyewe ukiangalia tunaona watu wanavyoishi, wanaishi kielimu elimu. Miaka ya zamani watu walikuwa wanaishi ile elimu mradi, lakini sasa hivi watu elimu mbele bwana. Ukiwa na elimu hata utanashati wako wenyewe unajionyesha kwamba huyu kweli ana elimu.
Hao ni wadau mbalimbali ambao wamekwenda kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la elimu. Wako ambao wamekwambia of course mimi nitaenda, mwingine anakuambia du, mimi bwana na majukumu, kama ni kusoma niachane napo, kama ni kwenye nitachagua kimoja, kama nisome au nidili na familia. Lakini mwingine anakuambia da, we mimi nina familia bwana, unanipelekaje shule? Daniel Madege, umetisha sana bro. Story yako tumerelate mtaani, tumekwenda kuona kwamba kuna uhalisia. Wako watu ambao mpaka leo wanatamani kwenda kupiga kitabu. Mimi mwenyewe natamani bwana, kwani vipi? Umri unaruhusu, lakini wewe ambaye muda wote ulikuwa unanitazama hapo ulipo, naamini una maoni yako. Instagram account yangu ndio sehemu pekee ambayo inaweza kufanya wewe uweze kudrop comments zako hapo. Search account imeandikwa Dash Clever, utakutana nayo pale, alafu drop comment yako. Nyuma kamera siku zote Mtumbadi, nyoka anayetema moto, Dragon himself yuko nyuma kamera na kisha kwamba mimi napokaa hapa nakuwa na shine. Kitu Chetu Entertainment imesimamia kila kitu. Kwa wewe ambao ulikuwa unanitazama muda wote, shukrani kwako.